Wachokonozi.
Ya uhuru.
Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi.
Hiya ba.
Tanzania tangu ipate uhuru mwaka 1961 ni almost miaka 60 na kitu hapo.
Mm. Mm.
Yeah, miaka 60 na kitu ya uhuru na ndio tunatathmini kwamba nchi imezaliwa kwa namna hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Tathmini ikoje maendeleo ya kiuchumi, kijamii na mambo yanayofanana na hayo?
Mi nasikitika kwamba kwa tathmini zangu binafsi Tanzania haijawahi kupata uhuru.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Unamaanisha juhudi za Nyerere hazionekani?
Nyerere kwanza kueleweka, naweza nikasema Nyerere alikuja mtu sahihi kwa wakati usiokuwa sahihi.
Mm.
Yes, Nyerere alikuwa mtu sahihi kwa wakati usiokuwa sahihi.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo
Kwa nini?
kwa sababu unajua ukiangalia nchi hii ukiitathmini, nchi hii ina vizazi kama vitano.
Mm. Mm.
Kwanza tuna kizazi naweza nikasema cha wapumbavu kilichogawa uhuru.
Ndiyo.
Wale machifu na nini, wale ni wapumbavu.
Okay. Mm.
Nchi hii sisi hatujawahi kupata uhuru kwa sababu, wala hatujawahi kupata uhuru kwa sababu gani? Sisi hatujawahi kunyang'anywa uhuru, ila tuligawa uhuru.
Mm. Mm.
Wale machifu waligawa uhuru kwa wakoloni.
Mm. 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 Mm.
Unaona, ukisoma historia yetu tukisema wakoloni walitutawala ni uongo. Sisi wenyewe tulijitawalisha, kama ambavyo sasa hivi watu wote wanategemea wafadhili wa kizungu.
Uh-huh. Mm.
Umeona, kwa hiyo sisi ni wapumbavu.
Mm. Lakini wale machifu wana heshima zao, lakini
Wana heshima zao, ila walikuwa ni wapumbavu, maana waligawa uhuru wetu. Walishindwa kuungana wao kwa wao watengeneze taifa moja. Kwa hiyo wakajigawa.
mm.
Kwa hiyo ni kizazi cha watu wapumbavu.
Wa kipindi hicho
Yani tuseme tu wazi, wale ni wapumbavu. Wazee waliogawa uhuru wa nchi hii wakashindwa kuungana wao kwa wao ni wapumbavu.
kwa sababu tukitathmini kumekuwa na machifu wa maeneo ya Kilimanjaro, Iringa, huko Usukumani na Unyamwezini walikuwepo.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Kama walikuwa na akili timamu, kwa nini hawakuungana watengeneze nchi?
Eh?
Walikuwa ni wajinga. Kwa hiyo tusikae tu tukawasifu hapa. Ujinga wao tuuseme. Machifu wetu wale walikuwa ni wajinga kwa sababu walishindwa kuungana wao kwa wao. That's number one.
Mm.
Hicho ni kizazi cha kwanza cha kijinga kabisa.
Uh-huh.
Alafu kikafuata
Hapo ni kabla ya uhuru. Naam, naam.
kizazi cha kina Nyerere. Hiki mimi nakiita kizazi ambacho kimerejesha uhuru. Umeona?
Mm-hmm. Naam, naam.
Wakina Nyerere walikuwa wanarejesha heshima yetu.
Mhm.
Umeona? Kwa kazi yao, kizazi chao kilikuwa ni kurejesha heshima ambayo tuliigawa wenyewe.
Mm.
Yaani wakina Nyerere walikuwa wanarejesha heshima ambayo baba zao waliigawa. Umeona eh?
Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo Nyerere sio kwamba walipata uhuru. Walirejesha.
Heshima.
Maana ni uhuru tulikuwa nao tukaugawa wenyewe.
Mm.
Mtu hawezi kutoka kwake akaja nyumbani kwako akachukua makochi yetu unamwangalia eti ni mkoloni.
Mm.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani akija kwetu huyo atajuta kuzaliwa. No, wana bahati sikuwepo.
Naam, naam. Naam, naam.
Umeona?
Au kuwepo kipindi hicho.
Ningekuwepo kingeumana. Umeona?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakina Nyerere walirejesha uhuru.
Mhm.
Alafu baada ya kurejesha uhuru kuna kizazi ambacho kilitakiwa kufanya kazi ya msingi sana na hakijafanya.
Mhm. Hapa katikati hapa.
Kuna kizazi ambacho kilitakiwa kusimika sasa.
Ehe.
Sio, umenielewa?
Ehe.
Kusimika utambulisho wetu.
Lakini nakumbuka mambo ambayo Nyerere ameyafanya ikiwepo kurejesha heshima ya nchi ikiwemo uhuru, lakini Nyerere na wenzake
Mm. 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 Mm.
wamefanya mambo makubwa kama uwekezaji wa viwanda.
Mm.
Viwanda vilikuwepo vingi sana Mwanza, kulikuwa na Mwateksi, Muteksi na vitu vingine.
Mhm. Mhm. Mm.
Nyerere aliimarisha of course.
Ehe. Sasa ndo nasema hivi, Nyerere amerejesha heshima.
Mm-hmm.
Nyerere na wenzake, hiyo generation yao wamerejesha heshima.
Sasa baada ya hapo
Sasa generation iliyofuata ilikuwa ni generation ya kusimika utambulisho. Yaani kizazi ambacho kiliingia madarakani baada ya Nyerere ni generation ya kusimika utambulisho, ambao sasa hivi nikiangalia ni watu wazima wana miaka 50, 60, 70, 40, 40 na kitu.
uh-huh. 60 60 of course. Au ni watoto wa Nyerere.
Hao ndio walitakiwa kusimika identity ya nchi hii.
Mm.
Kinachonisikitisha ni kwamba, yani kinachonisikitisha kwamba hicho ni kizazi cha watu wapumbavu sijawahi kuona kuliko hata machifu.
Walichemka wapi? Au kuanzia miaka 45 kwenda mbele mpaka 70?
Yaani kuanzia miaka 48 pale kwenda pale, yani ni kizazi cha watu wapumbavu sijawahi kuona. Kwa sababu kwa nini? Nikisema hivyo wanakuwa wanachukia wakiona hii video, lakini mimi nazungumza psychological facts.
Kwa nini? Kwa nini? Naam.
Kwa sababu kizazi hiki kilifungwa akili na shule, Kilifungwa akili na dini.
Naam, naam. Ehe.
Umeona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo walipelekwa mochoro wakaoshwa vichwa, wakaamini wao ni wasomi, kumbe wameoshwa vichwa. Alafu wakafungwa kwenye dini. Hawakuwa na sehemu nyingine ya kupata maarifa wala taarifa ya kujiexpress ability zao. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kimetengenezwa kufiti kwenye mfumo. That's why wakisikia mtu kama mimi nazungumza, lazima watu watasema huyu ni mpinga sijui Kristo. Huyu anaenda kinyume na maadili. No, lazima tuwaambie ukweli.
Ukweli.
That's why vyuo vikuu huko tumesoma measurement and evaluation, lazima tupime na kutathmini. Sio umenipata? Kwa hiyo tunatathmini generations. Hiki kizazi baada ya Nyerere ndo kizazi kimefanya Tanzania imekuwa maskini.
Kwali.
Kwali. Maana ndo kizazi kimeuza viwanda, viwanda vingi vimeuzwa kwa kizazi hicho. Sio umenipata? Ndio kizazi ambacho kinang'ang'ania kubaki madarakani.
Ndio.
Wakati hawana idea mpya.
Naam.
Ni kizazi ambacho kimefocus kwenye kununua V8 na kwenda bungeni, kukaa bungeni.
Naam.
Si ndio kizazi ambacho kinasifu kila kitu ambacho rais anafanya.
Naam.
Sasa utaniambia ni generation ya watu wenye akili timamu?
Hapana.
Kama mtu unatoka chuo kikuu profesa, unaenda bungeni kuwa mbunge, chuo kikuu umeshindwa kufanya maajabu, bungeni utafanya maajabu gani?
Nothing.
Si kizazi cha wapumbavu tu.
Manake huko kwenye mfumo.
Yes, kwa sababu shule imewaosha akili, hawana ability zao binafsi.
Dini.
Dini imewaosha akili, hawana uelewa timamu. Unadhani watafanya nini kujenga nchi? Chochote mzungu atakachowaambia watatii.
Kizazi hiki.
Kizazi hicho baada ya Nyerere.
Wachokonozi.